Yaani mwanangu mimi katika masuala mazima ya ushirikina kama ningekuwa na yakazia. Yaani na kazi ile nyingi nyingi. Haki ya Mungu nikitoboa. Basi tu ninachoogopa kukaa uchi.
Wewe.
Ushirikina kukaa uchi kwa nachekesha genge kwa sababu mwili wangu pia haueleweki.
Yeah.
Half cake au helicopter. Sababu
Utaalamu mchawi kama mimi.
kama umekaa vibaya.
Sasa mimi kwa maana yule mkuu wao.
Kasi.
Kwa naye. Wewe vua nguo mchana mkuu. No.
Unachekesha kilinge. Oh, mwili mbaya kasi leo mpaka na hivi. Majamani tu mimi ndo nina mwili mbaya. Sasa mimi ndo sieleweki. Nimekaje kaa B, yaani ninachora kabisa. Salama.
Salama bana.
Mnacheka nini wale?
God have mercy upon us.
Mnacheka nini?
Tunacheka kicheko.
Kicheko tu, labda tukuulize swali moja tu ndugu yetu. Wewe ndo mjomba ni mama?
Yaani mjomba ni mama kivipi? Mjomba anaweza aje akawa mama?
Wewe mjomba ni mama hujui?
Sielewi mjomba.
Yaani mjomba alafu mama.
Nyinyi ni wageni mtaue.
Ah, ngoja ndugu yetu tukwambie kitu kimoja. Sasa wenzako wakiwa na hivyo nyash kama Posh Queen, usikaze kama msela.
Hizi unazina nini? Unazipangua.
Andao unaweza kazi acha hata unasema uumbaji, lakini legeza mkono.
Kama wewe. Mtakutana nacho na nyie.
Kwenda na wewe mpumbavu wewe. Wewe kwenda zako. Oh. Kama lako.
Mtakutana nayo.
Ningejinyonga.
Mtakutana nayo. Ngoja mtaona.
Kama bibi. Sababu
Kiki pia kampita kama poshi.
God have mercy upon us.
Familia hiyo sio familia hiyo. Hiyo ndo wa ladies and gentlemen. Na collabo.
Yamependeza.
Kwa hiyo limekuleta swala lile lile au lingine? Maana kama lile swala tushaongea tushamalizana, nimekwambia siwezi Dula.
Sabra, mimi mwenzio nakupenda. Yaani nafikia hatua yule mke wangu mimi namuona mbaya kwa ajili yako. Hapa mtaani kuna vijana jike kibao vinanishobokea, lakini yani moyo wangu wote upo kwako Sabra. Nione huruma basi, mimi mwenzio nakupenda, yani mimi nipo tayari kwa lolote juu yako. Chochote unachotaka wewe niambie, lakini mimi Sabra usibitishe mimi na wewe. Mjiangalie ulivyokuwa mzuri Sabra. Unanitesa mwenzio moyo wangu Sabra, nakupenda.
Sikia nikwambie. Mimi sikatai kama sikupenda. Hapana, mimi nakupenda. Lakini kumbuka Dula, mimi ni mwanamke mzuri, mwanamke ambaye nina mvuto, nahitaji kusuka, nahitaji kuweka kucha vizuri like this. Nakubali. Ila kwa masharti haya mawili. Cha kwanza, naomba unihudumie kila kitu. Na swala la pili, sisi mila za kwetu haziruhusu wewe unichiti wala mimi nikuchiti. Kwa hiyo baba, ukinichiti utajua wewe utakalokukuta. Ila kwenye swala la kukupenda, mimi kweli nakupenda.
Wow. Nakuahidi. Yaani kuhusu kuchiti, yani sahau kabisa. Yaani hivi ulivyo hem jione. Hem jione mashallah Mungu alivyokujalia, sijui umezaliwa saa ngapi. Hivi ni kuchiti kweli? Hata ule mke wangu sina habari naye kabisa, ule kimbao mbao.
Alafu mimi nimeshangaa. Unawaje mwanamke amekauka vile?
Ah, si unajua nimechelewa kukuona Sabra. Usijali, sawa.
Basi.
Mimi nitakuhudumikia mtoto mzuri. Sawa mama.
Yes.
Alafu baadaye nitakutumia 50,000. Yaani hiyo ni ya vocha tu.
Yaani ni ya vocha tu hiyo?
Ni ya vocha tu hiyo.
Oh.
Alafu sasa nichune, unajua nichune? Yaani nichune usiogope, yaani wewe nichune kisawa sawa. Yaani uko na shida yoyote wewe niambie. Sawa?
Aya.
Yaani nichune nichunike kabisa, yaani zidi kutafuta hela kwa ajili yako.
Ila nakuomba usinichiti.
Siwezi kukuchiti. Yaani kukuchiti tu kisubutu.
Ah, bye baby. Wedula. Wedula. Jamani. Nakuita Wedula. Unaita hata unisikii jamani.
Sema unasemaje? Ila nishakujua mapenzi na wewe sitaki, nina mpenzi wangu. Tena nakwambia katika huu mtaa hakuna mwanamke ninompenda kama Sabra. Yaani mimi Sabra nampenda mpaka basi.
Dura, taratibu. Unaongea hivyo wewe maneno makali namna hiyo, eh? Kumbuka mwenzako mimi nakupenda, eh? Uko ndani ya moyo wangu. Kila ukikaa muda wote nakuwaza wewe Dura, eh?
Nini usichokielewa wewe? Ukuna mtu anakufuata unajua anakupenda, eh? Unang'ang'ania wewe Sabla Sabla Sabla. Sabla nani wai? Hebu nipe nafasi mimi Aisha Utamu nikuonyeshe utamu wangu. Kwanza mtoto nina sifa hizi tatu. Tako nalo kama unavyoliona, eh? Tumbo nalo, ziwa nalo, sura usiseme. Huyo Sabla ana nini? Ana nini huyo Sabla mpaka unamng'ang'ania?
Hilo tako lako, hiyo miziwa yako, hiyo sura yako, yani mimi sioni chochote, naona kiza.
God have mercy upon us.
Yani Sabra ndo aloutawala moyo wangu. Yani hakuna mwanamke yoyote ninamuona mzuri katika huu mtaa kama Sabra. Ile mtoto amenichanganya kabisa. Yani mimi nakuona wa kawaida sana, yani ana usijidanganye kabisa, sawa? Mimi naomba niache tu. Hao wanaume wanaokutaka tafuta mmoja umkubalie, lakini mimi
Yaani huyo Sabla unayemsemea wewe, nani asijua kitongoji chochote kizima kwamba Sabla ni mchawi? Akitembea na mwanaume tu lazima mwanaume avimbe matako kama Aisha Utamu. Wewe unamng'ang'ania nini huyo Sabla? Mshirikina kama yule, kitakukuta kitu nakwambia. Hebu nipe nafasi hiyo mimi.
Shida wanawake wa mtaa huu mna wivu. Yaani katika huu mtaa mzima hakuna mwanamke hata mmoja anayemfikia Sabra kwa uzuri. Hiyo ndo shida yenu. Mshamwona mwanamke mwenzenu mzuri mrembo, basi mtaanza kumsingizia mara ana uchawi, mara mgonjwa. Sikutaki, tafuta mwanaume mwingine. Sikutaki. Wewe kama Aisha mtamu, mimi nakuona mchungu tu. Mimi nampenda Sabra, achana na mimi.
Ama kweli jamani, uchawi upo. Ila kitamkuta kitu. Atavimbishwa matako kama Aisha Utamu. Haijaishia hapa. Niko na wewe na nitakufuata.
Kaa hivi kabisa. Sio na uoga, yani usimuogope huyu. Ndugu yangu Dula, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kujadili vitu vichache sana in the beginning. Mwanzo mpaka mwisho, au sio bwana? Na kitu ambacho kimetuleta hapa ni kitu kimoja. Kwanza kabisa, mimi kitu ambacho sikiruhusu katika maisha yangu ama duniani kwangu ni kuona mtu ananiumiza mara hizi. Wewe unafanya hivi. Kwanza nakudai deni langu 200,000, 2 shillings million. Na hunilipi. Alafu pili nimesikia mdogo wangu amekuapproach you, amekutongoza, amejitoa sadaka. Alafu umemkataa. Tangu lini mwanamke akamtongoza mwanaume? Tangu lini? Wewe unavimba. Mtu anakuelezea hisia zake, unamvimbia mtu mwenye shape, mwenye shape yake, mwenye kalio lake, mwenye limejipangilia maskini ya Mungu kajipangilia miaka 4. Unamkatalia. Kwa nini wewe? Kwa nini unapenda sana kuniingilia katika maisha yangu kuniumiza?
Umeshamaliza?
Ndio nilikuwa naanza, lakini kama ulikuwa unataka kumkatisha, endelea, imagine nijue naanzia wapi.
Sasa mimi wanawake wa mtaa sitaki hata kuwaona, yani sina hata hisia. Dada, achana na mimi, sina hisia.
Najua unaumizwa. Lakini katika swala zima la kuumizwa ndo hiki kipindi unahitaji mwanamke ambaye yuko serious na relationship. Au sio bwana? Mtu ambaye mwanamke ambaye anaweza kukukava, kwa sababu katika Uswahili mmoja wanasema kwamba kila mwanaume aliyoko mbele kuna nyuma mwanamke ambaye yupo anaweza kukuweka sawa. Na huyu yuko sawa. Ana akili sana, sio shape tu, ana akili sana huyu. Ana mitaji mingi sana katika akili yake ya vitumbua, kuuza kashata, kuuza suka choli nje, kujiuza pia, anaweza akakupa idea kama hizo.
Blaki, katika huu mtaa huu tunaokaa hapa, nataka yeye mwanamke ana majumba na magari. Sihitaji mwanamke, hali yangu naijua mimi mwenyewe. Sitaki mama, sikutaki. Niacheni nifanye kazi zangu.
Anavimba kabisa huyu bila. Hey! Kwisha. Uzuri, uzuri.
Sabla. Hey, Dula, si nilikwambia wewe?
Achana na mimi.
Sabla kashamfanya kitu.
Huyu ndiye jamani. Wewe ndio jamani.
Hapana, mimi
Mtaa una nini? Wewe. Wewe mtaa una nini? Mbona tuna makalio jamani?
Sabla kafanya yake, hapana.
Watu wanaanza kujiuza, wameshindwa jamani majukumu.
Nini sasa? Yaani wewe message zangu kujibu, simu zangu kupokea. Why?
Tatizo kila siku nataka kuongelea masuala yale yale. Nimekwambia mimi sihitaji kuwa na mahusiano, nahitaji kuwa mwenyewe. Maana nyewe wanaume mnapasua kichwa. Laiti kama ningejua au unajua kwamba wewe mwanaume utanyoka, mimi ningekubali. Kikubwa tu mimi nihitaji ninachokihitaji, matumizi muhimu basi. Ila nyie mnataka tu kuchezea mwanamke na kukamwacha. Mimi nitakuamini vipi? Ndio maana sipokei simu zako. Sababu unajua nataka kuongea nini.
Katika kitu ambacho mimi nimenyimwa na Mungu basi ni uongo. Siwezi kuongopa. Mimi nikisema nakupenda wewe ni wewe tu peke yako. Yaani mimi kudanganya kabisa siwezi kabisa.
Kwanza mwanaume gani? Mambo Poa, umeamkaje? Umekula, umelala. Hata kunitumia 50,000 ya vocha inakushinda afu unasema unanipenda. Unanipendea nini hapo sasa?
Una shida hivi vinoti? Mahela.
Ndio.
Katika watu ambao wamejaliwa hela, ndugu yangu, mimi nina hela. Lakini sijaanza kuzishika bado. Ila nitazishika tu huko mbele.
God have mercy upon us.
Alafu mapenzi sio pesa, mapenzi ni uvumilivu na ustamilivu na usistaajabu ya Musa utakuwa walimkama.
Sasa mimi nitaamini vipi kama wewe bado utapata hela tutumia wote?
Sikiza mambo tu. Mimi nimenyoka hivi. Nakwambia kwa Mungu kabisa. Halali.
Ukichezea mwili wangu je?
Mimi nikisema nakupenda nakupenda. Tukipata hela tutumie pamoja. I want you to be my beautiful wife. Sasa cha kufanya, mimi nafikiri wewe ungenikubalia tu. No? Unaonaje kwanza mwenyewe? Mboy.
God have mercy
Wewe ni mwanaume
Nini?
upon us.
mwenye muonekano fulani.
Yeah, nafahamu. Na mimi muonekano wangu wewe utakufanya unapata mtoto mzuri.
Ndio.
Ukiangalia nani anapata baby face. Hapo za kifriji fulani.
Basi sawa, tufanye, mimi nimekubali.
Tufanye au makubali?
Nimekubali.
Mambo yangu jambo la uzuri hiyo. Ah.
Ila naomba uanze kunihudumia kabla sijafanya chochote ile kwa mimi.
Ah, oh, mambo madogo tu hayo.
Basi sawa.
Ah, jua tu uzuri wangu mimi uweze kuchomoa. Ah, Mungu asante kwa kunipa handsome boy.
Kwa hiyo sasa.
Ndio. Si wewe na mangu sio nani? Basi tutawasiliana. Tutapigiana simu, tutajuliana hali baadaye.
Bye.
Jamani. Ila huyu nasikia raha jamani. Ah. Mtoto huyu atakuja kuniua kwa hizi raha.
Yaani bangi siku hizi bangi zimekuwa hali kichizi. Nchi gani hii jamani? Bangi zinakuwa hali na haijahalalishwa.
God have mercy upon
Vikahalalishwa hivi vitu.
Ah.
Msafi.
Andika black.
Vipi babangu?
Shwari.
Mbona mchungulio?
Ah, nilikuwa naangalia sijui na maskari mapolisi, madefender manini.
Madefender mapolisi mtaa huu ndugu yangu. Hamna kitu kama hicho babangu.
Mambo yanabadilika.
Labda ngoja nije kukupa umbea mmoja.
Ah, sikia. Anko usije.
God have mercy upon us.
Mimi nakuja sasa hivi basi.
Hapana. Wewe lazima nikupe umbea.
Ndio.
Kwema. Kwema. Mbona mchungulia? Kwa kuna shemeji.
Ah, mla. Niko mwenyewe.
Basi mwenzako hapa nilipoamka hapa najikagua makalio. Sasa hivi ukitembea kagua makalio yako.
Ndio.
Kuna watu kama wanakutupia pepo punda, yani pepo punda linakunenepesha sehemu nyuma, sehemu yako ya nyuma. Unakuwa unaanza kuvutia watu. Nakwambia. Au inaweza kuwa sio pepo punda au wanaume tu wakashindwa tu majukumu yao. Maana kuna mmoja yule mwenye madevu tumeshuhudia wote makalio yake. Na kuna mwingine sasa nimemshuhudia mimi live kabisa, Mpemba.
We.
DULLAH SHARKSI.
God have mercy upon us.
Ana bonge la mkalio la kama nundu. Alijapasuka hajafanya nini? Nakwambia yule atamaanisha.
Mpemba nena uowo.
Ana bonge la woo kama nundu limekaba pa kama chogo la majuma.
Sasa nakwambia kitu kaka. Kwa hiyo ujafa hujaumbika.
Amna bwana, unafikiri ule ni ulemavu labda mtu kaumwa? Ile ni hali ya mtu tu kususa tu majukumu. Watu wanakosa majukumu bwana. Watu wanaona kama majukumu jau.
Lakini wanasemaga usimcheke mwenzio kabla hujavuka nani? Usimcheke.
Wewe mbona katika swala la unafiki mbona unishirikishi leo?
Ah, yani usimcheke mtu kabla hujavuka mamba. Mimi nakwambia, huwezi jua.
Mimi nakuletea unafiki mwingi sana ndugu yangu. Na nikuletega unafiki, nikuletega umbea, lazima tucheke pamoja. Naona kama leo upo upande wangu wewe haupo.
Niko upande wako, mimi naweza nikacheka. Makalio.
Sasa basi poa basi wewe nenda kama vipi nitakuwa maskani hapa.
Kwa hiyo basi rudi pale hivi ni niende hivi.
Poa. Poa.
Poa basi. Fresh. Sawa. Bana poa black.
Sawa.
Hamna noma.
God have mercy upon us.
Wewe mbona uli kinyume kinyume?
Ah, yani siku hizi mwili wangu unakataa kwa napiga reverse siku hizi.
Chesco geuka.
Nini?
Geuka Chesco.
Ah.
Ah, niko serious, geuka.
Yaani kugeukaje?
Geuka mwili wako wote then go out kama vile kisera toto la kichizi.
Hiyo. Oya wewe msela 26 kipaji.
Mbona mguu wako umepinda baba? Hebu geuka.
Ugeukaje?
Chesco, you have career tu. Chesco.
Kalio ulitaka wapi?
Na nitashtuka kweli hadi kumbe pale kalio nayo jamani. Akuonee huruma.
Atakuwa roho mbaya.
Kwa hiyo unataka wapi?
Basi poa, wewe ungeenda nyumbani.
Na mimi nataka ugeuke baba uende nikuangalie.
Sikia, nitakupigia.
Haya.
Wewe ndio msela wangu, mchizi wangu.
Ah wewe geuka mimi siwezi kukaa hapa. Kama unaweza kunyuma nyuma hivyo hivyo nenda. Uone utakavyoondoka hapa. Geuka bwana Chesco bwana.
Allah.
Oh,
Allah.